Kawaida bwana, 5.
Kama kawa. 5 tumerudi.
Hamna penalti, hamna nini, hamna offside, hamna penalti, hakuna kumng'ang'ania kipa ndo liingie.
Yaani hamna hata offside. Sio yaani hamna kabisa. Hapana. Na tumechezeshwa na refari mgeni, sio katoka Yanga B, yule sio katoka si timu gani sijui yule pale refari.
Refari katoka,
Sio katoka si timu gani sijui, maana tumuelewi.
refari ana timu tena mwali wangu,
Ana timu yule. Kwa sababu akatumwa kabisa kwa mambo mengine kama pale Shomari Kibwana pale kuna kosa kafanyiwa hajaweka, huku wamefanya pale kafanya kwetu kaweka.
Naye binadamu
Ana cha binadamu wote.
kosei,
Nakosea lakini sio kama vile.
kuna aliyekamilika kwani?
Naona. Wapo waliokamilika.
Kuna Dube vipi tena leo?
Bado. Dube, sana rudi taratibu ndugu yangu, alichofanyiwa kidogo. Mpaka walimloga mpaka walimloga tena.
Alifanywa nini? Wewe una uhakika gani?
Si unaona? Si unaona?
Wewe una macho ya kuona mtu aliyeroga?
Unaona wewe, si unaona sasa hivi walivyomfanyia Aziz Ki? Nguvu nyingi, cha maana kinachofanyika hakuna. Yaani ndio hapana, anampoteza yule.
Azizi anatumia sana nguvu, ila cha maana anachofanyika hakuna.
Anacheza unamwona kabisa ana jitihada, anaona goli, kufunga afungi. Sasa na yule tunaenda tena kwa Mwamposa.
Lakini Azizi kazi yake kutengeneza nafasi, lakini
Sawa, nafasi yake ni hiyo, lakini mwaka jana alikuwa mchezaji bora. Yaani ndio mfungaji bora mwaka jana.
mfungaji bora. Ulitamani ya mwaka jana yatokee mwaka huu.
Tena mara mbili yake kwa tulivyokuwa tumemtegemea yani.
Si mmeweka striker mpya Dube pale
Pamoja na hayo Dube si alishaanza kumpoteza, yeye itakiwa aje juu. Yaani kama wewe wana kama wa akiba yani.
kama wa akiba.
Ni hivyo.
Lakini mambo si mambo msimu huu.
Mambo yatakuwa mambo tu. Bado pointi moja tushafikia kwenye magoli, hamna shida. Tuko pamoja.
Umefunga mwaka kibabe.
Umeona kibabe sana.
Unajua kuna watu wanatamani, unajua
Wanatamani kufanyaje?
hizo goli 5 hizo.
Wanazitamani na watu wazipata. Yaani wanatamani na watu wazipata. Igusa twende kwenu? Hatari hiyo.
Gusa twende.
Twende kwao? Hiyo hatari.
Hayo gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao. Hiyo utaiona tarehe 4.
Mimi nikushukuru bwana.
Alhamdulillah, karibu.
Asante.